Habari, karibuni kwa mada nyingine kutoka kwenye peji yetu ya Innerwellness. Na leo jambo ambalo nataka kuzungumzia ni kwa jinsi gani maumivu au kwa kizungu tunaweza kusema traumatic experiences, maumivu, vidonda ambavyo tumevipitia katika maisha vikaumiza nafsi zetu, ambavyo vilitufanya tukatafuta mbinu au njia mbalimbali za kuweza kukabiliana nazo, na hizi mbinu na hizi njia tulizozitengeneza, kwa Kiingereza tunaweza kusema defense mechanism, ambavyo sasa zimeathiri tabia, mwenendo na matendo yetu au personality zetu kwa ujumla. So karibuni sana. Labda maumivu ambayo tunazungumzia au hizi traumatic experience tunazungumzia ni zipi? Kwa wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu kidogo kuhusiana na malezi, makuzi na experience ambazo mtoto anaweza kupitia na zinaweza kumwathiri. Kwa mfano, mtoto aliyepitia ukatili, unyanyasaji uliopitiliza, hii ikamfanya akapata maumivu, msononeko na kuathirika kisaikolojia kwa ujumla, kuona kama anaonewa, kuona ananyanyasika, kuona kama halindwi, kwa mfano kama hivyo. Au aliyetelekezwa, na inaweza ikawa ni mtu mzima, wewe ndio ulipitia hivyo pia katika utoto wako, ulitelekezwa, ile maumivu ya kuishi kwa tabu, kuishi kutoona wazazi, kuishi kwa kukataliwa na vitu kama hivyo, ili kuathiri moja kwa moja kihisia na ukaweza kuona kwamba labda wewe sio mtu wa thamani, labda wewe ni mtu mwenye mikosi, labda ni mtu fulani. Haya yote yalitutengenezea maumivu. Lakini pia kadiri tunavyoendelea hata katika utu uzima, kuachana na utoto tu, kuna mapito mbalimbali tunapitia katika maisha ambayo yanaumiza nafsi zetu. Labda tumekuwa kwenye mahusiano ambayo tumeteseka, ambayo kwa namna moja ama nyingine hatukuelewana na tukaumizana katika mahusiano. Lakini inawezekana kwamba labda ni kufiwa na wale watu tuwapendao, watu wa karibu. Inawezekana ni kuwa na magonjwa sugu yanayotusumbua sisi au kuwasumbua watu ambao ni wa karibu wanatusumbua. Labda ni changamoto ya maisha, wewe unatafuta kazi hujapata, ugumu wa maisha ulionao, unataka kufikia ndoto zako hujaweza kuzifikia. Zote hizi ukizichanganya pamoja na yale maumivu ambayo kulingana na experience mbalimbali tulipitia katika utoto, ndio maumivu haya ninayozungumzia. Na kisaikolojia ni kwamba kila mtu anapopitia maumivu au hizi traumatic experience ambazo tunazungumzia, inampelekea yeye kutengeneza mbinu mbalimbali ili aweze kuondokana au ili aweze kuhimili yale maumivu anayopitia. Kwa mfano, kama unahisi hujaliwi, hupendwi, nafsi yako imesononeka, ni lazima utatafuta namna ambayo inakufanya ujisikie kidogo una amani, kidogo una furaha, kidogo ili mradi kupata unafuu. Na haimaanishi kwamba njia hizi zinaweza kuwa ni salama wakati wote, la, zinaweza zikawa ni salama, lakini zinaweza zisiwe salama. Lakini cha msingi ni kwamba kwa wakati huo zinakusaidia. So kuna wale watu wengine labda tunachagua tunywe pombe itusaidie ili tuweze kupunguza zile maumivu au msongo wa mawazo tulionao, tunaweza kutumia pombe. Kuna wale ambao tunakuwa na mahusiano mengi, multiple relationship, ili tuweze kupata furaha na faraja. Tunafikiri furaha na faraja labda tutaipata huko. Kuna wale watu ambao labda tunajitenga kabisa, hatukai karibu na watu, hatutaki kushirikiana na wengine, tunaona kama hiyo inatupa furaha, inatupa faraja. Kuna wale wengine watasema nisikilize muziki, nifanyeje. So ziko namna mbalimbali ambavyo hizi njia tunazitumia ili tuweze kujisikia nafuu na salama kulingana na maumivu yale tunayopitia kwa wakati huo.
Kuna wengine watasema wasali, wanakuwa kanisani kila wakati, wanakuwa wanaomba, wanaomba kuombewa. Kila mtu anayo namna yake ya kutafuta mbinu ya kumfanya ili aweze kujisikia salama. Lakini kama nilivyosema ni kwamba kuna mbinu nyingine zina afya na nyingine hazina afya. Yaani sio zote kwamba zitaenda kutusaidia kwa namna chanya, nyingine zitatusaidia kwa namna hasi. Kwa mfano kama umechagua kunywa pombe kwa mfano na ukajikuta unakunywa pombe kupitiliza, hii itakupelekea tena kwenye matatizo mengine, aidha kiuchumi utakuwa na changamoto, au kama ni mtu wa familia unaweza ukajikuta kwenye familia tena inaleta magomvi na mfarakano tena kwenye familia, kwenye kazi labda performance na utendaji wako wa kazi unaweza ukawa unapungua tena kazini, kwa sababu labda umejikita zaidi katika kutumia vilevi ili uweze kujisikia salama, lakini wakati huo pengine inasababisha matatizo mengine. Labda kama ni wewe ambaye umechagua kuwa na mahusiano mengi, kuwa na multiple sexual relationship ili wewe uweze kujisikia salama, hii pia nayo hiyo kwako sio salama kiafya, lakini kulingana na wale watu wanaokuzunguka, kama wewe ni mtu wa familia, kama una mke, kama una watoto, itaharibu ndoa yako, itaharibu familia. Kama uko kwenye mahusiano, hata mahusiano yako yatakuwa yana changamoto na vitu kama hivyo. Wewe ambaye labda kwa mfano umechagua kujitenga, kukaa peke yako, hii inakukosesha fursa ya kushirikiana na wengine, hii inakukosesha fursa ya wewe kushirikiana na kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo hii pia inaweza ikaendelea kukuumiza zaidi na kusononesha na kutokana na haya maumivu ambayo wewe unapitia. Lakini kwa mfano ni mtu unasikiliza muziki, mtu unasali, ukifanya kwa kiasi pengine basi itaweza kukusaidia na isikuathiri sana maisha. Lakini kama sasa ndio tunalala kanisani, hatufanyi shughuli nyingine, tunatengeneza tena fikra nyingine kwamba labda nimelogwa, labda mimi nimelaaniwa, labda mimi sio mtu salama, labda mimi yani maisha yangu ni mikosi, vitu kama hivi ndio ninazungumzia. Kwa hiyo sasa tufanye nini? Hilo ni swali la kujiuliza. So ufanye nini? Kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba ili kuendana na haya maumivu, hizi mbinu tulizozijengea kuna zile zimetujenga namna hasi na namna chanya. Kwanza ni kujua maumivu yako ni yapi na yalitokea katika hatua gani. Je, ni katika ukuaji wako ulihisi kwamba umekataliwa, ulihisi umetelekezwa, ulihisi unanyanyasika na ikakufanya ukakua hujiamini, ukajifanya ukakua wewe unajiona wewe sio wa thamani, ikakufanya ukakua katika hali ya hasira na visasi, unataka ulipize visasi hapo baadaye. Kwa sababu wengine pengine labda ulishuhudia wazazi wako ndio wanatendewa huo unyanyasaji au wanafanyiwa hivyo vitendo, ukakuwa na chuki na hasira juu ya wale watu na ukataka kuwa kweli kwamba ukikua basi mkubwa uje ulipize kisasi ama ufanye kwa namna moja ama nyingine. Sijui kama mnafahamu, lakini kuna watu wengine unakuta anasomea masomo fulani ili awe mtu fulani, ili aje kutetea mtu fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine hivyo ikitokea sasa, hiyo ndio ilikuwa ni njia yako na usifanikiwe katika hilo ulilofanya, nalo hilo linakusononesha na utaona pia maana na fursa kwenye maisha yako ambayo nazungumzia. Kwa hiyo tambua ni katika hatua gani, ni katika utoto wako, lakini inaweza ikawa sio katika utoto wako, labda ni wakati unaendelea katika makuzi yako au katika utu uzima, umepitia vitu vingi, labda huyu amefariki, labda mahusiano yako yote mawili matatu umekuwa nayo, kumekuwa na hakuna amani, hakuna mafanikio, labda ni ndoto zako zile, kila ukifanya jambo hufanikiwi, kila kazi unayoenda unaona kama vile maisha hayaendi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwanza kutambua haya chanzo changu cha maumivu ni nini na yalitokea katika hatua gani katika maisha yangu. Na ukishafahamu sasa, ni vizuri kufahamu haya maumivu yalinifanya mimi nikachukua mbinu gani kuendana nayo. Je, wewe mbinu yako ilikuwa ni kutumia vilevi? Je, wewe mbinu yako ilikuwa kujitenga?
Je, wewe mbinu yako ilikuwa ni, kuna wale wengine tunatumia nguvu sana. Yaani tunatumia nguvu hata tunaweza tukafanyia wengine ukatili ili tujisikie tuko salama na tujisikie vizuri. Labda wewe njia yako ni kuhakikisha kwamba unaonea wengine, unafanya ukatili na unyanyasaji kwa wengine ili wewe ndio ujisikie vizuri, ujisikie uko salama. Tambua wewe njia na mbinu yako wewe ni ipi ambazo zimekufanya umekuwa hivyo ulivyo. Alafu sasa ndio basi sasa tuanze kuangalia kwamba je, kuna zimekuathiri ama hazijakuathiri. Kama ambavyo nimesema, kuna wengine zimetuathiri kwa namna chanya, wengine zimetuathiri kwa namna ambayo sio chanya, namna ambayo ni hasi zaidi. Kwa hiyo tuangalie zimetuathiri kwa kiasi gani. Na kama zimetuathiri, je, hili ni jambo ambalo mimi mwenyewe, yani wewe hapo, unaweza ukafikiria ni namna gani ya kubadilika na kuacha? Ama je, unahitaji msaada wa wataalamu? So wataalamu wa saikolojia wanaweza kukusaidia, au watu ambao unawaamini wenye busara zao ambao wanaweza kuweza kuona mambo katika hali ya upana na wakaweza kukusaidia. Hivyo ndio unaweza kufanya. Lakini pia sisi kama Inner Wellness tupo hapa, tunaweza kufikiria pamoja, tukaangalia ni nini cha kufanya na tukakupa mbinu mbalimbali ambazo unaweza kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo asanteni sana na tutaonana tena wiki ijayo.